Bana, mambo ni vipi? Mambo ni poa, mtazamaji wetu wa Selphix Media, karibu tena kwenye Street Connect na mimi Joakim Mushi ama baba zenu. Kubwa zaidi leo tumewatembelea dada zetu ambao sometime wanakutana na mambo mengi, wanakutana na changamoto nyingi, wanaambiwa mambo mengi, lakini hayo mambo ambayo wanaambiwa sio kweli na wao jinsi walivyo. Tuko La Patrona hapa, tumekaa na dada mzuri hapa, atashare na sisi kwa nini kazi yao inakuwa ya changamoto sana. Mtu anakuja na akili sawa, lakini akishakunywa bia mbili, bia tatu, akili inabadilika na mambo yanakuwa mengine. Tutashare, tutapiga story kujua ni changamoto zipi ambazo wao wanapitia kwenye kazi yao, lakini neno ambalo nimeambiwa ama jambo ambalo nimeambiwa, hawa dada zetu wanaongoza sana kuchukuliana mabwana. Leo tutajua ni kweli ama sio. Mambo fresh kama kaa da, Mungu ni mwema aisee.
Poa vipi? Poa mzima. Karibu.
Asante sana. Kwa mtu ambaye kufahamu sasa hivi anakutazama kupitia Selphix Media, angependa kukujua wanakuita nani? Yani jitambulishe duniani.
Naitwa Grace John.
Grace John aka nani?
Mm.
Maana mna nickname kibao.
Hapana, hapana. Ni Grace John.
Kwa hiyo kwenye makuzi yako hamna hata jina ambalo ulishakupewa tu kutokana labda na kazi yako na nini, au sio?
Hamna, hamna. Hapana.
Ah, okay. Ah, Grace, ni changamoto zipi ambazo unapitia kwenye kazi yako hii ya vinywaji, yani kusupply vinywaji, yani naweza nikasema kwamba biashara ya vinywaji unapitia changamoto zipi?
Mm. Zipo nyingi.
Hem, tuambie hata tatu, nne, tano, sita, hata 10 tuambie leo watu wajue.
Kama ulivyokuja hapa. Si umekuja mzima.
Yeah, nimekuja mzima.
Akili zako timamu.
Yeah.
Umeniona mimi hapa na kuhudumia.
Mhm. Mhm.
Niko vizuri. Ila ukishalewa tu unaanza.
Mhm.
Ma au nini unataka nikupe shilingi ngapi?
Okay.
Unajiuliza, huyu kwani kaja kuninunua mimi au kaja kunywa vinywaji?
Okay. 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 Okay.
Unamchukulia hivyo, ni mteja, kishaharibika akili, na mimi ndio nimemharibu akili hivyo.
Yaani una akili wewe ndio umemharibu akili.
Sasa bila ya mimi asingelewa.
Kwani hakuna wateja ambao wanakuja tu kistaarabu, wanakunywa, wanaondoka kistaarabu?
Wapo, wapo.
Wale hawalewi.
Hawa, wanalewa.
Ila yani shida inakupo nini?
Shida ni akili ya mtu. Kwanza mtu anavyotoka huko nyumbani anadhamiria kabisa, ngoja niende La Patrona.
Okay.
Kuna mdada nimemwona pale, ngoja tu niende nikamharibie siku.
Okay. Okay.
Wapo wanalewa.
Sasa biashara hii ama kazi hii wewe umeweza kufanya mwaka gani?
Huu mwaka wa pili.
Mwaka wa pili. Hakuna biashara yoyote ambayo uliona ama kazi yoyote uliona unaweza ukafanya ikakusaidia mpaka hii ya vinywaji?
Hapo.
Hakuna kabisa. Okay. Umesema una miaka 2 toka umeweza kuifanya. Changamoto ambazo umekutana nazo ama changamoto ambayo ulishakutana nayo kwa kabisa hii sitoisahau kwenye maisha yako ni ipi na ilikuwaje na ni wapi?
Changamoto ambayo nimekutana nayo kwenye maisha yangu ni hapa hapa La Patrona, na sitokuja kuisahau, ya mwanaume kuniambia nikupe shilingi ngapi tuende tukalale. Hiyo ndio sitokuja kuisahau kwenye maisha yangu, kwa sababu mimi nimeshachukulia hii ni kazi, kama yeye anavyotoka anaenda kazini, na mimi si tegemei kama mtu akienda kazini anaenda kuuliza ofisini kwake kwamba bana, yeye dada, mimi nimekutaka nataka nikupe shilingi ngapi.
Ila
Kwa nini hii kazi wameichukulia hivi?
Huenda ni nyie mnavyojiweka ama ni tayari mtu anajua kabisa La Patrona nikienda pale nikiwa tu na hela mimi naondoka na mtu yoyote.
Inaweza kuwa hivyo, lakini si wote.
Okay. Okay.
Yaani kikubwa kwa nini imekuwa hivi ni walioanza labda wameifanya hivyo.
Kwa sababu miaka 2 na maana ulianza.
Walioianza labda ndo wameiharibu hii kazi.
Naam, naam. Okay, okay. Kitu kingine ambacho watu wengi wanatamani kujua Tanzania ni kwa nini kazi hii lazima wahudumu wanavaa nguo fupi? Yaani vinguo fulani ambavyo yani kama sio nguo fupi basi suruali zile za kubana. Ni kwa nini? Kuna siri gani kati ya mavazi na hii kazi?
Hapo kwenye mavazi sina jibu jamani. Mimi mwenyewe siwezi kuvaa hivyo.
Mtazamaji wetu wa Selphix Media namuuliza Grace G kwamba kuna mahusiano gani ama kuna siri gani kati ya mavazi na kazi ya kuuza vinywaji? Kwa maana ukienda sehemu nyingi za starehe, sehemu ambapo wanauza vinywaji, unakuta wahudumu lazima wavae nguo fupi, aidha wavae nguo za kubana. Je, kuna siri gani? G, hem tuambie bana, usitukopeshe bana.
Mimi sina majibu na hiyo kwenye
Unajua nyinyi ndo wakorofi. Mtu anakuja kweli na akili zake, anakuta juu umekula sijui ndo kisketi vipenseli vile kifupi.
Mimi mavazi yangu ndo hivi hivi.
Kweli mtazamaji wetu wa Selphix Media, huyu ndo mhudumu wa kwanza ambaye anakutana naye, anakuambia yeye mavazi yake ni ya dela.
Kweli.
Mimi sitaki kuamini.
Amini hivyo.
Kweli wenzako wenyewe wanakataa kwamba wewe uvagi madela.
Amini. Wakatai, amini, amini hivyo.
Au sio? Au sio? Kitu kingine, hivi ni kwa nini nyie ambao mnafanya kazi za vinywaji mnaongoza kuchukuliana mabwana? Yaani wewe unajua kabisa mimi natembea na rafiki yako, then nikija pia naweza nikaondoka na wewe. Ni kwa nini?
Kwa sababu ushatuona kwamba sisi tunakufaa wote.
Sasa ndio mimi nimeona nyinyi mnanifaa kwa sababu wanaume tumeambiwa tamaa, yani kwamba wewe unamuona mzuri, yule namuona mzuri, hadi yule kule namuona mzuri.
Tamaa
Je, wewe kwa nini unashindwa kujua kabisa huyu mtu kwamba ashatembea na rafiki yangu?
tamaa.
Kwa nini na wewe nakufuata afu bado unanikubalia? Kuna siri gani kati ya kuchukuliana mabwana ni nyinyi?
Na hilo pia sina jibu jamani.
Eh bana, bado ananikwepa kwepa lakini atajaa kwenye mfumo. Wewe hujawahi kumchukulia rafiki yako bwana yake?
Nilishai lakini pasipo kujua.
Mtazamaji wetu wa Selphix Media, Je, anakwambia mwanzoni alikataa kwamba hajawahi kumchukulia mtu wala hajawahi kumkubalia mtu ambaye ni wa rafiki yake, lakini nimemuuliza hajawahi, yani hajawahi kutokea kwenye situation yake akatembea na mtu wa rafiki yake, akasema amewahi ila hajajua.
Pasipo kujua.
Ilikuwaje mpaka ukaja kujua?
Jamani, mbona hivyo?
Tupige story, refresh, hakuna mtu atakukamata jamani. Mnitafute mimi, mwacheni G, mnitafute mimi. Tuendelee G. Ilikuwaje mpaka kuja kujua kwamba huyu anatembea na rafiki yangu na mimi natembea naye? Na ilikuwaje baada ya kujua, uliendelea naye ama uliachana naye?
Sikuendelea naye, niliachana naye.
Na ilikuwaje sasa mpaka ukaja kujua huyu anatembea na rafiki yangu na mimi pia natembea naye?
Baada ya mimi kuwa na mahusiano naye, rafiki yangu akaja kwangu. Tukashinda hiyo siku. Akanipigia yule bwana. Uko wapi? Nikamwambia nipo nyumbani. Uko na nani? Nikamwambia niko na rafiki yangu. Ni nani? Nikamtajia jina. Akaniambia ah, poa basi nitaka nije lakini siji. Nikamwambia ni vizuri ungekuja afanyaje?
Akujua.
Akujue. Akaniambia hamna, nimepigiwa simu ya dharura na naenda kazini. Nikamwambia sawa, siku nyingine. Tumekaa tunapiga story, tumelala kitandani, story story, akampigia. Sasa kipindi anampigia ile simu, mimi simu yake nayo rafiki yangu.
Okay.
Namba ameisave kabisa namba na picha yake. Nikamuuliza, wewe hii namba unayo? Akaniambia huyu mtu namfahamu? Akaniambia nisahau tu kukwambia kwa sababu wewe bado mgeni, huyu ndo shemeji yako. Mimi
Shemeji, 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 Manifongo, upo Manifongo shemeji. Ehe.
mpaka leo rafiki yangu hajuagi kama mimi nishatembea na bwana wake.
Okay. Okay.
Niliachana naye tu kimya kimya, basi ili nisimchukize rafiki yangu hivyo.
Okay.
Ila mwanaume alikuwa anajua ukweli
Kwamba wewe na yule ni marafiki na bado akawa anatembea na wote.
ni marafiki. Ni
Okay. Eh bana, mtazamaji wetu wa Selphix Media, ni story nzuri ambayo anaihadisia G, na hii leo tutajua, yani ukweli tutajua hawa watu ni kwa nini. Ni inakuwaje pale ambapo mtu, kuna wale wateja ambao unajua kabisa huyu ni mteja wangu, yani kwamba akija hapa ananifuata mimi, au sio? Alafu akaja akahudumiwa na mtu mwingine, hii kwako huwa unajisikiaje?
Amani sana,
Yani mteja wako akachukuliwa na mtu mwingine, kwako ni furaha?
amani sana, kwa sababu ni ofisi.
Okay. Okay. Ni mwanaume gani, yani ni mwanaume gani ambaye anaweza akakuoa na ni mwanaume ambaye anafanya kazi gani pia ambaye wewe yani hata akija hata sasa hivi baba twende.
Ni mwanaume yoyote.
Jamani, wanangu ambao mpo single, G anapatikana na Patrona hapa, akasema mwanaume yeyote ambaye atakuwa yuko tayari, yupo tayari. Serious. Kuna vijana hawajaoa, kuna vijana wapo single.
Waje, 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 waje.
Eh bana, mimi mwenyewe nipo single, vipi wanangu? G ananifaa au? G, kwa kumalizia tu, unawashauri nini wanaume ama watu ambao wanaamini kwamba kazi ya baa ni kazi ya umalaya?
Hapana, wasichukulie hivyo, wasichukulie hivyo.
Okay. Okay.
Mimi kazi inanifanya naendesha familia yangu, yaani wasichukulie hivyo kama wanavyofikiria.
Okay. Okay.
Japo kuna baadhi yetu unamkuta mwanamke anakuja kabisa baa hapa, nakwambia naomba kinywaji, unamhudumia. Akishahudumiwa, yaani labda nikwambie hivi, mimi sana sana sipo kwenye hudumu, mimi ni matron, nawasimamia wahudumu.
Okay. Okay. Mtu mkubwa wewe.
Ehe, nawasimamia wahudumu wafanye nini, wavae nini, hivyo.
Yeah. Kwa hiyo kumbe swala la mavazi na wewe upo.
Hapana.
Wewe unawashauri wahudumu wavae nguo fupi.
Hapana, hapa kwetu hakuna anayevaa nguo fupi.
Takuja mtazamaji wetu, tutakuja hapa tutaangalia mavazi ya La Patrona yapoje.
Hakuna, hakuna. Mavazi ya Patrona ni vizuri sana.
Okay, ehe.
Basi ukuta mhudumu labda amemhudumia yule dada, kishamhudumia dada anakana kinywaji masaa mawili,
Bia moja masaa mawili, na hakuna kwamba ile bana wewe mbona masaa yanaenda afu bado bia moja, hakuna hiyo.
bia moja masaa mawili. Yaani sasa unakuta kama mimi macho ni kiongozi na nyuma umeshikilia kiti afu kuna wateja wanakuja, umekaa yani kuna mhudumu anakuta matron, tunafanyaje?
Sure. Sure. Sure.
Inabidi umuulize. Yaani mimi ndipo ninyanyuke nafuata matroni yule bana, mteja wako sijui, namfuata. Dada vipi, safi, uko poa? Niko poa. Mhudumu wangu analalamika, una masaa 2 au 3 mpaka sasa hivi kinywaji hujamaliza, naongeza. Vipi? Anakwambia naomba nitie mhudumu, unamuita, anakwambia nenda kwa yule kaka pale, mwambie naomba bia. Sasa hao pia na wenyewe ndo wanajaribu hii kazi.
Oh, hebu tuacheni kuomba bia. Ujue sehemu za starehe, hamna kutia huruma. Sasa kama unakuja lisaa lizima una bia moja. Eh bana, mbona nyinyi ndo mnakuwa wakorofi?
Yaani hao hao wadada ndo wanatuharibia sisi.
Okay.
Ukisikia sasa, mimi kama macho ninamwagiza msichana wangu. Siwezi kumkatalia mteja, lazima aende.
Sure. Sure.
Nenda kwa yule ameagizwa, anaombwa. Yule sasa unakuta naye labda ana makasiriko yake.
Magagaziko.
Mungu wangu.
Okay.
Hivyo ndo sasa hao wenyewe pia wateja na wenyewe wanawake wanatuharibia.
Okay. Okay.
Mkuta mteja anaanza kutukana, anawaka.
Okay. Haijai kutokea hata siku ukabishana na mteja mkagombana, yani mpaka ile makelele?
Yaani nishapigana sana, sio kugombana.
Unanitisha. Unanitisha jamani, Jia ananitisha, anashakwambia ashapigana sana na wateja. Mimi naomba usinipige, nikikuuzi niambie. Ilikuwaje?
Yaani
Mtu pata kisa kimoja ambacho hutokusahau pia kuhusu mteja na kugombana naye.
nishika mwili wangu. Oya. Oh.
Oya, mwili wa mtu lawama. Ehe, ilikuwaje? Mtu kisa hata kimoja basi ili tujue bana kweli Jia alikasirika.
Kaja mteja. Amekuja mteja. Alikuja muda wa saa 4 asubuhi. Kala, si hapa tunauza vyakula, vinywaji, kala, kamaliza, kaanza kunywa. Mimi nipo zangu nimelala ndani. Mimi nakuja kwa matukio, machoni kuna hichi, kuna hichi.
Yeah.
Natoka. Kahudumiwa na mhudumu, kaletewa bili amekatalia. Nikaitwa. Nikatoka. Vipi? Nikachukua maelezo ya pande zote. Shida nilikuwa tu bia mbili. Nikamwambia sio kesi. Si bia mbili.
5,000.
Niandikie, nitalipa mimi kwa sababu kishalewa. Ile nageuka tu bana kanishika.
Akakushika wapi? Tujue alikushika wapi yani mpaka akakufanya alikushika kiuno.
Bana, alinishika kiuno. Alinishika kiuno.
Ni kesi eh?
Ni kesi kubwa sana kwangu.
Okay.
Sikupaniki, bado nikarudi. Nikamwambia usije ukarudie siku nyingine. Ah bwana Karudia.
Akarudia.
Una nini wewe? Ama tusi anatukana. Oya, nilimtandika.
Eh bana, mmesikia mtu alishika tu kiuno cha Dada G, kilichomkuta ndio kama hivyo alivyosema. Dada G, kwa kumalizia tu, unawaambia nini wanawake ambao sio wapambanaji?
Naambia pambane afu usiogope kazi.
Yaani mtu anakuambia mimi siwezi kufanya kazi ya baa, mimi yani mimi kwani ngana. Unawaambiaje vipi?
Atafanya kazi gani? Hujasoma.
Si ndio wanakuja wanakaa na bia moja masaa mawili.
Na ndo wasituharibie, wapambane. Hao ndo wanatuharibia, wapambane, wapambane.
Au sio? Au sio? Okay, wapambane.
Pambane, wauze michicha, uweze kufanya hii kazi, uza michicha. Kuna fursa nyingi tu
Ni biashara gani ambayo huwezi kufanya?
kujiuza.
Kujiuza kivipi? Yani unamaanisha nini? Yaani kumaanisha nini?
Yaani kama vile wanavyokuja wateja wangu. Wanakuambia macho, unataka shilingi ngapi tuondoke? Hiyo maisha yangu siwezi kufanya hiyo kazi.
Eh bana,
Yaani hapa hata nipitie gumu lipi
huwezi kujibana. Hata je bosi vipi?
siwezi.
Hata nije mimi.
Yaani hata
Daji, hivi kati ya mkunaji na mkunwa, nani anaona raha?
jamani, mbona mimi sijui
Narudia tena, anayekuna na anayekunwa, nani anasikia raha?
anayekunwa.
Iman, Dada G, hivi ni ushauri gani, yani ushauri upi ama ni kitu gani ambacho ulikutana nacho ukaambiwa kikachange maisha yako? Ni ulivyoambiwa tu na ukafanyia kazi kimebadilisha kila kitu kwenye maisha yako.
Ni ushauri wa kufanya kazi. Mimi ni mama mtoto mmoja. Nilikuwa ni mtu tu wa kukaa kusubiria, yani nilizalishwa nipo nyumbani. Yaani
Sema ulizaa ukiwa nyumbani, sio ulizalishwa.
sawa, nilizaliwa nyumbani. Nilizaliwa nyumbani. Kwa yani mimi nikaa kama kipa tu.
Lete, lete kaseja, lete.
Naletewa, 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 hapo unajua mzazi naye anachoka eh.
Sure.
Anapata hasira, kuna siku anaamka kanuna nini.
Yeah.
Kuna rafiki yangu mmoja ananiambiaje, "Je, amka, katafute kazi." Nikamwambia kazi gani, nini nafanya? Akaniambia hapa tunaona wanatafuta matroni wa kusimamia, kama unaweza kuifanya. Nikamwambia mimi nitaweza kweli? Ba, akaniambia hapana, wewe unakuwa tu Unawasimamia wameingia wangapi, wametoka wangapi, wanafanya nini, hivyo ndo kazi utakayoweza kuifanya.
Yeah. Yeah.
Lakini hayo mengine unawachia wenyewe.
Okay.
Sawa, nikamwambia nitaweza. Akaniambia utaweza rafiki yangu. Nikamwambia haya, akanileta. Nikaonana na bosi wangu, nikaonana na meneja, nikakaribishwa, nikaelekezwa kufanya kazi. Ndo kazi yangu ya kwanza kufanya hapa hapa Tunu. Nikaelekezwa. Basi namshukuru Mungu, rafiki yangu kunishauri mpaka nilipo hapa na enjoy sana.
Rafiki yako anaitwa nani?
Anaitwa Silila Geda.
Anaishi wapi?
Anaishi Veyula.
Okay, hebu mpe gwala popote alipo, yani huenda akakuona. Mpe gwala. Sababu kabadilisha maisha yako, kabadilisha kila kitu.
Jamani. Silila, yeye mwenyewe yani Silila nakupenda sana rafiki yangu.
Leila, na mimi nakupenda sana rafiki yetu. Sijui unaelewa ushauri wako leo hii. Jia na enjoy hapa.
Na enjoy sana.
Na bila wewe, kwa sababu kuna marafiki anaweza kukushauri vizuri, afu kuna rafiki anaweza kukupoteza. Kwa hiyo popote ulipo, natamani nikutane na wewe. Sijui, lakini najua tutakutana. Sijui, lakini najua tutakutana. Bana, nadhani Daji kashatoa maneno yake kwamba ni ushauri gani ambao alikutana nao ukabadilisha maisha yake. Je, na wewe mtazamaji wetu wa Selphix Media, ni ushauri upi ama ni mtu upi alikushauri bana, hii njia unaenda sio sahihi, na ukafuata maongozo yake hadi leo unamkumbuka na unamshukuru? Mimi ni Joakim Mushi ama Baba Zen. Ni hayo tu.